Hii ni Daily News na mimi ni Apollo Benjamin Kihiti kutokea Arusha, ambapo hii leo Alhamisi tarehe 9 ya mwezi wa 9 mwaka huu na kuletea taarifa nyingine kutokea mahakamani, ambapo ni mwendelezo wa kesi ya uhujumu uchumi namba 27 ya mwaka huu, Jamhuri dhidi ya aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya na wenzake sita imeendelea kuunguruma hii leo, ambapo wakili wa upande wa Jamhuri Tarsila Gervais kudai upelelezi wa shauri hilo umekamilika, na kutokana na shauri hilo ni la hujumu uchumi, kesi hiyo ilipaswa kusikilizwa katika mahakama kuu, lakini inaweza kusikilizwa katika mahakama ya chini endapo patawasilishwa kibali cha kuruhusu mahakama hiyo. Na hayo yote ni kulingana na sheria ya 12 kifungu cha 3 cha sheria ya uhujumu uchumi sura ya 200, na mawakili wa upande wa Jamhuri wamefanikisha kuwasilisha kibali hicho. Baada ya maelezo hayo yote kutoka kwa wakili kiongozi wa upande wa Jamhuri Tarsila Gervais, wakili huyo akawasomea tena mashtaka matano ya uhujumu uchumi washtakiwa hao wote. Shtaka la kwanza linawakabili washtakiwa wote saba, ambapo ni kuongoza genge la uhalifu, na maelezo yake ni kufanya kitendo cha uhalifu kwa Francis Everest Mroso na kujipatia milioni 90 kwa ajili ya manufaa yao binafsi. Kosa la pili linakwenda kwa mshtakiwa namba 1 Lengai Ole Sabaya, ambapo ni kujihusisha na kitendo cha rushwa maeneo ya kwa Mrombo dhidi ya Francis Everest Mroso cha milioni 90. Lakini shtaka la tatu pia linakwenda kwa mshtakiwa huyo huyo namba 1 kuchukua shilingi milioni 90 akishirikiana na wenzake hao kama kumshinikiza Everest Mroso wasitoe taarifa la kosa la jinai la ukwepaji kodi ambalo Everest Mroso inadaiwa alilifanya. Shtaka la nne pia linamkabili mshtakiwa namba 1 Lengai Ole Sabaya ambalo ni matumizi mabaya ya madaraka. Inasadikika tarehe 22 ya mwezi wa kwanza 2021 maeneo ya kwa Mrombo alitumia nafasi ya ukuu wa wilaya kwa kumtisha Francis Everest Mroso kuwa atamfungulia mashtaka ya ukwepaji kodi endapo atampa milioni 90. Lakini shtaka la mwisho ni shtaka namba 5 ambapo linawakabili washtakiwa wote saba, na shtaka hili ni la utakatishaji fedha. Maelezo yake walijipatia pesa shilingi milioni 90 kama zao la kosa la vitendo vya rushwa kwa Francis Everest Mroso katika maeneo ya Morombo. Kesi hiyo imeahirishwa mpaka tarehe 16 ya mwezi wa 9 mwaka huu, ambapo watasomewa maelezo ya awali ya shauri hilo, na washtakiwa wote hao wamerudi mahabusu mpaka tarehe hiyo 16 ambapo kesi hiyo inatarajiwa kusikilizwa tena katika mahakama hii ya hakimu mkazi Arusha chini ya hakimu Patricia Kisinda. Hii ni Daily News na mimi ni Apollo Benjamin Kiti. Endelea kuwa nasi. Asante na kwaheri.